Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wakati sisi tuko mtaani, moja kati ya mabradha ambao tulikuwa tunawasikiliza sana ni pamoja na Alikiba na Diamond Platnumz. Ni moja kati ya watu ambao wameni inspire ama walikuwa wanani inspire kipindi ambacho nilikuwa niko kitaani. Kauli ya Lavalava, moja kati ya wasanii kutokea lebo ya WCB na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Sasa Lavalava anaonyesha wazi kabisa anamkubali mtu mzima Alikiba, lakini pia Alikiba ameshawahi kuzungumza jambo kuhusiana na Lavalava. Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Then baada ya hapo taarifa hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo anytime, ili mradi tu uwe na bando, basi utakuwa na uwezo wa kuweza kustream live na kufahamu vitu vingi ama masuala mbalimbali ambayo yanaendelea. Lavalava amewahi kufunguka kupitia kwenye exclusive interview kuhusiana na issue ambayo Alikiba pia ameshawahi kuizungumzia. Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho amewahi kukizungumza Alikiba kuhusiana na Lavalava. Bora Tuachane ya Lavalava ndo wimbo ambao mimi nautaja ulimtambulisha vizuri sana Lavalava kwenye game ya muziki wa kizazi kipya, na kuanzia pale aliweka alama, watu wakaanza kumfahamu na kuanza kumfuatilia kuweza kujua kwamba Lavalava ni nani na anafanya kitu gani. Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye game ya muziki wa kizazi kipya muda mrefu sana, na amewainspire watu wengi sana kuweza kufanya game na amewatoa watu wengi sana wamefika level fulani ambayo wameweza kufikia. Alikiba ameshawahi kuzungumza na kukiri kwamba anakubali uwezo wa mtu mzima Lavalava kwenye kazi ambazo anazifanya, na kati ya kazi ambayo aliwahi kuitaja Alikiba ni ya Bora Tuachane ambayo nimekwambia ndio ilimweka kwenye ramani Lavalava kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava na watu wengi wakaanza kumkubali. Alikiba kwenye interview hiyo alisikika akisema kwamba anakubali uwezo wa Lavalava, lakini pia anaupenda ule wimbo wa Bora Tuachane, na akasema kwamba ni staili fulani ambayo Lavalava alifanya ni ya muziki wa wasanii wa zamani ambavyo walikuwa wakifanya. Ndivyo ambavyo aliwahi kuzungumza mtu mzima Alikiba kuhusiana na uwezo wa Lavalava. Sasa Lavalava alipokuja kuulizwa kwenye hiyo issue kuhusiana na Alikiba kumtaja na kuitaja wimbo wake wa Bora Tuachane, Lavalava anasema kwamba anafurahi ama alifurahi baada ya kusikia taarifa hiyo na kusikia kwamba Alikiba anamzungumzia, lakini pia akasema kwamba Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao yeye binafsi alikuwa akiwasikiliza ama walikuwa wanamuinspire kipindi ambacho alikuwa yuko mtaani kabla hajaingia kwenye muziki wa kizazi kipya, kwa maana kwamba alikuwa hajatoboa. Anasema alikuwa anaonana tu na Alikiba ila hakuwahi kuzungumza naye hata siku moja, ila kumuona alikuwa akimuona sana. Ndivyo ambavyo Lavalava alirespondi kuhusiana na issue ambayo aliwahi kuizungumza Alikiba kuhusiana na kukubali uwezo wa mtu mzima Lavalava. Sasa nakuuliza, itakuwaje kama Lavalava akisaini chini ya lebo ya Kings Music ambayo anaimiliki mtu mzima Alikiba? Kama unavyofahamu kuna wasanii wengi pale ambao wapo sasa hivi Kings Music kama kina Chidi, kina Kituga na wasanii wengine wengi ambao wana talent. Je, Lavalava ataendelea kufanya vizuri ama atadrop kulingana na uwezo ambao anao kwa sasa? Hebu niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia, na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia. See you next time.